Jambo na karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amemweleza mambo mazito Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu. Rais huyo wa Urusi amemweleza Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwanza kuhusu suala la nyuklia la Iran, lakini pili amezungumza naye kuhusu kumalizika kwa vita huko katika ukanda wa Gaza. Katika mazungumzo ya simu na Waziri Mkuu wa Israel, Rais wa Urusi Vladimir Putin amesisitiza ulazima wa kutatuliwa kwa masuala mazito katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwanza akizungumzia suala la vita huko katika ukanda wa Gaza, kwamba vita hivi vinapaswa kusitishwa mara moja na Israel haipaswi kuendelea na mashambulizi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Lakini pia akieleza namna ya utatuzi wa suala la nyuklia la Iran, akisema kwamba yote hayo yanawezekana na lazima kufanyike mazungumzo ya dhati na ndiyo eneo pekee katika sheria za kimataifa katika kutatua migogoro. Kupitia shirika la habari la Fars limenukuu taarifa ikulu ya rais wa Urusi Kremlin ikitangaza usiku wa kuamkia leo kwamba Rais Vladimir Putin na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wamefanya mazungumzo ya simu na wamejadiliana matukio ya hivi karibuni katika eneo la Asia Magharibi, hasa hali ya ukanda wa Gaza na mpango wa hivi karibuni wa kusimamisha vita uliopendekezwa na rais wa Marekani Donald Trump, kadhalika na kuzungumzia suala la nyuklia la nchini Iran. Taarifa ya Kremlin imesema Putin kwa mara nyingine tena ametilia mkazo msimamo mkali na thabiti wa Russia wa kuunga mkono suluhisho la kina la suala la Palestina kwa kuzingatia mfumo wa kisheria unaotambuliwa kimataifa. Taarifa hiyo inasema kuwa pande hizo mbili zimebadilishana mawazo pia kuhusu masuala mengine ya kikanda. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya Kremlin, rais wa Urusi amesisitiza haja ya kutafutwa suluhisho la amani la mpango wa nyuklia wa Iran na kuimarisha utulivu nchini Syria. Mazungumzo hayo ya simu yamefanyika usiku wa kuamkia mwaka wa pili wa vita vya kinyama katika ukanda wa Gaza vinavyofanywa na Israel, vita ambavyo vimeshapelekea kuuawa kwa zaidi ya Wapalestina 67,000 na kujeruhiwa kwa zaidi ya watu 150,000, lakini wengi wakiuawa ni wanawake pamoja na watoto wadogo. Rais huyo wa Urusi ameumizwa na kile kinachoonekana katika ukanda wa Gaza, hasa kuuawa kwa watu wasiokuwa na hatia. Hayo yamekuwa huku wajumbe wa Israel na Hamas wakiendelea na mazungumzo yasiyokuwa ya moja kwa moja mnamo siku ya Jumatatu pamoja na Jumanne katika mji wa Sharm el Sheikh nchini Misri kuhusu mpango wenye vipengele 20 wa Donald Trump, rais wa Marekani, wa kumaliza vita ambao ulitangazwa mnamo tarehe 29 mwezi Septemba mwaka huu. Hata hivyo, katika mpango huo wa vipengele 20 wa rais wa Marekani Donald Trump umeelezwa na viongozi wengi wa kimataifa akiwemo pia rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye amesema kwamba mpango huo ni mpango ambao kuna baadhi ya mambo yanapaswa kurekebishwa mara moja ili kuhakikisha mazungumzo yanafanyika kati ya wapiganaji wa Kipalestina Hamas, lakini pia na upande wa Israel. Moja kati ya mambo mengine ambayo rais wa Urusi Vladimir Putin amemweleza waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, amemweleza kwamba ili kupatikane kwa amani katika maeneo hayo ya Mashariki ya Kati lazima kuwepo kwa serikali mbili, kwa maana serikali ya Kipalestina lakini pia na serikali ya Israel ambayo inaongozwa na waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu. Moja kati ya jambo ambalo Urusi imekuwa ikilitambua kwa muda mrefu ni kutambuliwa kwa nchi ya Palestina kama nchi huru. Ni jambo ambalo amelisisitiza sana kwa waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu amekubaliana na baadhi ya mambo, huku mengine akisema lazima ajadiliwe kwa mapana, hasa suala la kuondoka kwa wanajeshi wake katika eneo la ukanda wa Gaza, lakini pia juu ya kutambuliwa kwa nchi ya Palestina kama nchi uhuru, akisema kwamba hayo yataweza kujadiliwa lakini si katika siku za hivi karibuni.